Maisha mwanadamu yapo ndani ya methali. Methali, methali. Kumpenda mtu ni kama kuriski maisha yako bila kujali. Methali inauma, inachoma. Methali, methali. Inaumiza, inariza. Methali, methali. Furaha ikizidi hugeuka kilio. Methali, methali. Yani kama basi limekosa kituo.
Umekuwaje?
Umeniumiza.
Sasa nimekuumiza vipi wakati mimi nimepita huko?
Kwa sababu wewe ni mzuri. Samani.
Bila samani.
Unaitwa nani?
Maira.
Mimi naitwa Omari.
Sawa.
Samani Maira. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Wewe ni msichana mzuri sana. Nimetokea kukupenda. Unajua hata tunda linapokuwa juu ya mti kuna mwingine ameiva na mwingine hayajaiva. Na uwezo ukatumia hata darubini kulipima ambalo limeiva na ambalo halijaiva. Yote yanaonekana tu. Unaweza kunisaidia namba zako?
Oh. Sijatembea na simu hapa. Niandikie mkononi hapa. Nitakutafuta mwenyewe.
Maisha mwanadamu yapo ndani ya methali. Methali, methali. Kumpenda mtu ni kama kuriski maisha yako bila kujali. Methali inauma, inachoma. Methali, methali. Inaumiza, inariza. Methali, methali. Mapenzi sikujua naumiza kiasi hiki. Mapenzi leo natokwa machozi na yakatiki. Mapenzi inauma, inachoma. Methali, methali. Inaumiza, inaliza. Mapenzi. Methali, methali.
Omari.
Naam.
Nimekaa nimefikiria nikasema nikupatie jibu lako. Nimekukubalia.
Nimefurahi kusikia hivyo. Nimefurahi kuwa mwanaume ambaye nimekaa kwenye moyo wako. Yaani kwa jinsi ambavyo nakupenda na kwa jinsi ambavyo tuko wote hapa. Yaani mapenzi yetu yako sambamba hivi kama macho yanavyoshirikiana katika kuangalia. Yakiangalia kulia, yote yanaangalia kulia. Yakiamua kuangalia kushoto, yote yanaangalia kushoto. Haijawahi kutokea hata siku moja jicho lingine likaangalia juu, lingine likaangalia chini. Mai. Mai. Maira. Maira.
Methali, Methali, furaha ikizidi hugeuka kilio. Methali, methali, yani kama basi limekosa kituo. Mapenzi, sikujua naumiza kiasi hiki. Mapenzi, leo natokwa machozi na yakatiki. Mapenzi, inauma, inachoma. Methali, methali, inaumiza, inaliza. Mapenzi
Pole sana Bwana Omari. Kwa mujibu wa vipimo vinaonyesha mgonjwa wetu alicheka kupita kiasi, yaani alikuwa na furaha iliyopitiliza. Kikawaida sisi sote wa binadamu tunatumia pumzi. Pale unapocheka kupita kiasi inakupelekea wewe kutumia pumzi sana mwilini. Unaweza ukapata madhara mbalimbali. Kwa mfano, maumivu ya kichwa, maumivu ya tumbo, kuhisi kizunguzungu, maumivu ya misuli na kadhalika. Labda Bwana Omari, nikupe mfano mdogo sana. Ukiziba mdomo na pua kwa muda mfupi hauwezi ukapata madhara yoyote, ila ukiziba mdomo na pua kwa muda mrefu utapata madhara makubwa, tena hasa inaweza kukupelekea hata kifo. Na hiyo ndio chanzo na sababu cha mgonjwa wetu mpaka tunavyozungumza hivi, Maila hatupo naye tena duniani.
Dokta, haiwezekani. Yaani haiwezekani hata kidogo. Yaani mtu acheke afe. Mbona mimi dokta nacheka sana? Mbona mimi nafurahi sana sijui kufa? Kwa nini awe Maila? Kuna kitu ambacho unanificha mimi sikifahamu. Kuna kitu ambacho umemfanyia Maila lakini unaamua kunificha, si ndio?
Sikia nikwambie Bwana Omari, jamii yetu ya Kiafrika hususan wa Tanzania tunapenda sana kupuuza kwenda kituo cha afya kucheki afya zetu. Ni Watanzania wachache sana ambao wanakumbuka kwenda katika huduma za afya kucheki afya zao. Laiti kama Maila angelitambua mapema au angekuwa anahudhuria kituo cha afya kwenda kucheki afya yake na angeligundua tatizo, nadhani asingetokea yaliyotokea. Hila kutokana na kupuuzia mambo. Labda nikwambie tu kitu ambacho ulikuwa kifahamu Bwana Omari. Kwa mujibu wa vipimo, Maila alibainika ana ugonjwa, ana tatizo la upumuaji. Kitaalamu tunaita pumu. Tatizo hilo lilichangia kwa kiasi kikubwa sana katika kifo chake. Hiyo ikasababisha kwa kiwango kikubwa sana katika upotezaji wa maisha wa Maila. Mara nyingi nyinyi wagonjwa ndio mnapenda kutulalamikia sana sisi madaktari. Ila sisi madaktari hatuna kosa. Makosa yapo kwenu nyinyi. Laiti kama mngekuwa mnapata muda mnakuja kucheki afya zenu bado mapema, tukiligundua tatizo tukashughulikia mapema, na hisi madhara makubwa yasingekuwa yanatokea. Ila hasasa nyinyi upande wenu mnajisahau sana.
Habari yako daktari?
Salama, karibuni.
Asante. Dokta, sisi ni maafisa wa jeshi la polisi kutoka kituo cha kati. Tuna shida na wewe kijana.
Kijana, ulifikiri serikali ina mkono mfupi? La hasha, serikali ina mkono mrefu sana. Tumefanya uchunguzi madhubuti, tumegundua kuwa wewe ndiye mhusika mkuu wa kifo cha Maila.
Inaumiza, inariza. Methali, methali, furaha ikizidi hugeuka kilio. Methali, methali, yani kama basi limekosa kituo. Mapenzi, sikujua naumiza kiasi hiki. Mapenzi, leo natokwa machozi na yakatiki. Mapenzi, inauma, inachoma. Methali, methali.
Kuanzia sasa uko chini ya ulinzi. Uruhusiwi kuongea chochote kile.
Simama juu tuelekee kituo cha polisi ukatoe maelezo kamili.
Simama, simama juu, hatuna muda wa kupoteza. Simama.
Maisha mwanadamu yapo ndani ya methali. Methali, methali. Kumpenda mtu ni kama kuriski maisha yako bila kujali. Methali inauma, inachoma. Methali, methali inaumiza, inariza. Methali, methali. Furaha ikizidi hugeuka kilio. Methali, methali. Yari kama basi limekosa kituo. Mapenzi sikujua naumiza kiasi hiki. Mapenzi leo natokwa machozi na yakatiki. Mapenzi inauma, inachoma. Methali, methali. Inaumiza, inaliza. Mapenzi.